Siku moja kuna pasta alikuwa anahubiri, lakini wale mapasta wanakuwa na mandevu kama Aol. Unajua wale mapasta wanakuwa na ndevu zimefika huku. Sasa pasta alikuwa anahubiri in the name of Jesus and the Bible say, ni wale wanaongea kizungu. Kuna wahubiri wanaongea kizungu, my friend. Mimi I wish ningekuwa kizungu, hata mimi ningekuwa naongea kizungu. Lakini sasa mimi ni wa form 2, kizungu ilinipiga kisirani. Hata nikiongea hapa nitaongea broken. Itanilemea. Labda niseme yes, yes there, yes here. Huyo pastor alikuwa anahubiri in the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, mama mmoja analia. Kai. Pastor akiongezea ndio analia. Sasa pastor alimuita akamwambia, mama, ninaamini neno langu limekuguza sana. Maana kutoka nianze kuhubiri, kila nikiongea mama unalia. Akamwambia pastor, sio neno yako imenigusa. Nilikuwa na mbuzi ilikuwa na ndevu kama hizi zako. Na nilikuwa naipenda sana. Na baadaye hiyo mbuzi ikaku. So nikikuona ninakumbuka senge yangu. Kuna watu wako hapa wakiniangalia wanasema nakumbuka Kanyari. Boyfriend yangu alikuwa na tumbo kama hii ya Kanyari. Kuna watu wamedownloadiwa people. Wangapi wako wanajua what is TikTok? Inua mkono wako juu. Si unaona? Inua tu mkono wako juu. Wale wako wanajua hiyo ni mnyama gani. Si unaona hawa watu wote? Hawako wanajua what is TikTok. Sasa ndio watu wanaanza kujua. Kuna watu wengi sana wamejoin TikTok kwa sababu wamesikia Kanyari yako TikTok. Hawajui TikTok ni nini kabisa. Hata mimi sikuwa najua. The other day niliweka kasimu nikaweka on. Nikijaribu kuangalia nikaona haya, kumbe watu wameanza kusema haya Kanyari wewe 310 310. Listen. Hakuna mhubiri anayekaka bidii kwa mambo yao kama Pastor Ezekiel. That one naweza mbig up. Mimi hata saa 6 usiku nilikuwa nimeng'orota na muanaga bado wako kwa mlima. Anasema ndugu yangu mtazamaji unayenitazama, akiwa amevaa nguo nyeupe. Na saa hiyo mimi niko usingizi. Na nitarudi baadaye nianze kusema ati Pastor Ezekiel anatumia madawa ya uchawi, sijui anatumia. Sasa si kwani mimi sioni yako anahubiri na mimi nimelala. Tuachieni kuonea watu. Tufanye kazi kwa bidii. Hata mapasta wakubali wafanye kazi, hata kama ni kulima, kufagia. Pasta ukiingia hapa ni kuchafu, chukua fagio fagia. Hata kuona wewe ni mtu mkubwa, fagia, wewe ni mtu mdogo. Fagia. Majina yangu ni Prophet Kanyari. Kanyari ule mmoja tu wa zamani. Unauliza Kanyari mgani? The same Prophet Kanyari. Ati Kanyari anajaribu kurebrand. Mimi si rebrand, mimi ni Kanyari tu yule wa kawaida. Mimi ndio mhubiri peke yake naombeaga watu ukimwi wanapona. Na sio wote. Ni yule mtu Mungu ametaka apone. Mama, and you are very beautiful. Wow, thank you. When we are TikTok? Kai.
Amen.
Karia mama.
Hallelujah. Oh yes.
Kuja unisalimie Kai. Jesus.
Hallelujah.
Hey.
Hey.
Hawezi patikana kwa TV. Kai.
Ai.
Jesus. Hey. Look the way she's beautiful.
Hey. Very beautiful.
Wow, look. Angalia. Hey, karibu mama, kaa hapa. Usikae hapo, kaa hapa. Kuja ukae hapa.
Hallelujah.
Sema amen. Kaa hapo, kaa hapa tafadhali, upewe soda.
Amen. Amen. Hallelujah. Oh yes.
Tafadhali ndugu yangu.
Wacha kuikamua matiti wewe. Mimi sinyonyagi. Wacha kunikamulia matiti kumbavu. Shenzi wewe. Hadi pasta gani wewe? Mimi niombe pesa kwa msenge, kwa shoga. Unajiita pasta mtu ya kufanya nyuma.
Sonko, wewe ni mjinga sana, nirudishie pesa yangu tafadhali.
Mjinga ni hiyo kitu yako huko nyuma hiyo, una nyamba nyamba hata una break.
Wewe ni mjinga sana, nirudishie pesa yangu.
Yes.
Mimi sikutambui, wewe sio gavana wangu.
Una nyamba nyamba hata una break wewe, msenge wewe.
Give me back my money please.
Kazi yako ni kunyamba nyamba hata una break ya nyuma.
Wewe nipatie pesa yangu. Mimi what I want is my money.
Pesa gani?
Mimi sijawahi kutaja, nilikupatia pesa and you know that.
Nimesikia.
Kwa nini unaninyang'anya? Why do you want? Kwa nini unataka kuninyang'anya surely Sonko?
Wewe nafikiri uliibua na malaya wewe. Ama wale vijana wadogo wanakukula kula.
Sonko, kwa nini unataka Listen to me. Kwa nini unataka kuninyang'anya? Kwa nini?
Eh, tutapandisha pressure.
For what reason?
Acha kubadilisha sukari, kula chumvi msenge wewe shoga eh.
Watu wa hii dunia wako na akili kuliko watu wa kanisa. Kanisa hapa ni kushinda ukisema umerogwa, sijui umefungwa, kuna mtu alichukua nywele zako sijui akapeleka wapi, na watu wa huko nje ni kuchora wanachora.
Kuliko watu wa nuru.
Wewe endelea na nywele zako zilichukuliwa. Nywele inakusaidia nini hata ikichukuliwa? Ti mtu aliiba suruali yangu ya ndani. Suruali inakusaidia nini na ni suruali mzee? Si ununue suruali nyingine. Ti pastor niombee, kuna mtu alichukua suruali yangu ya ndani. Ya, si achukue. Suruali hiyo na ni mzee. Suruali ununue suruali nyingine kwa duka. Acha excuse ya kufail. Ekelewa mikono, enda ubarikiwe kuanzia leo. Yule alichukua suruali aende akavae suruali yako, hakuna shida. Mwambie wewe vaa suruali yangu wewe, kisirani wewe. Ukiniambia nilichukua suruali yako ya ndani, so what? Wote ni walevi. Wewe unakunywa nini?
Keg.
Keki ni nini?
Keg. Mimi sikunywa chang'aa na kunywaga keg.
Hiyo ni nini sasa? Simama hapa.
Keg.
Simama.
Vikombe, vikombe.
Simama hapa.
Mimi sikunywa chang'aa
Simama hapa. Haya, simama hapo, hapo juu.
na kunywaga keg.
Haya, simama hapo. Keki ni nini?
Lakini nataka iniondoke.
Keki ni nini? Keki ni nini? Ni ya pesa ngapi?
Kegi ni pombe.
Ya pesa ngapi?
Sijui kikombe inakunywaga.
Simama kando hiyo.
Kikombe kubwa ni 70, kadogo ni 40.
Oh, keki kubwa ni 40.
Lakini mimi sikunywa chang'aa.
Achilie eh. Sio chang'aa.
Unajua unasema ati ni chang'aa chang'aa.
Eh.
Mimi sikunywa chang'aa.
Unakunywa keki.
Hata siwezi.
Na wewe unapenda keki? Unapenda kukunywa ama ungetaka kuacha?
Unajua mi ni ile kitu mtu anataka.
Na wewe unapenda keki. Unataka kuendelea kukunywa ama unataka kuacha?
Lakini nataka iniondokee kabisa, na nimejaribu kuachana nayo, nimeshindwa.
Oh, amen.
Sasa nitafanya nini?
Oh. Oh, umeolewa?
Sina mwana.
Na watoto?
Na ninakuja hapa nisaidike.
Eh, kwa nini unakujaga hapa? Unakuja hapa kwa nini? Kwa nini unakujaga hapa?
Nisaidike niachane na mambo ya pombe. Juu hata saa hii nimetoa lock.
Amen. Weka microphone. Eh?
Munisaidie.
Umekunywa pombe ya pesa ngapi leo?
Oi, nilikuwa nimetoa lock ya kikombe kubwa ya Kev.
Kikombe kubwa ni pesa ngapi?
Ni 70.
70 bob.
Juu kadogo ni 40.
Aya, sadaka umetoa pesa ngapi hapa kanisani leo?
Hata saidi anataka kutoa sadaka saa hii
Pesa ngapi? Unataka kutoa pesa ngapi?
50 bob.
Sasa unatoa pesa kidogo kuliko ya keg.
Ai, hata nikikuja hapa nilikuwa nimekuja kutoa sadaka.
Amen.
Si ati nilikuwa nimekuja kufanya nini
Pigie makofi mazuri.
Amen.
kitu baya.
Amen.
Nilikuwa nimekuja kutoa.
I don't care how many people I will lose in my sight, those who will see me with this man of God. Because I don't need people who are not giving back to the community. Ukiona mtu ako na shida, kuwa mtu wa huruma. Bwana asifiwe. Na kwa sababu nimeona mmelack mama kanisa, nimeamua nikue. Will you marry me? Uko na kitu ya kuambia watu? Sasa si mumekuwa mkitafuta bibi wa mchungaji.
Hauwezi sustain watu kwa TikTok kwa kutukanana. Umbwa wewe, fulani, fulani. Unajua hiyo ndio inaleta watu karibu, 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 karibu. Watu wanajaa, unaona pale wanapanda 1.2, 1.4, 1.5, 3 million, 4 million. Mimi nikiitaka chokuu hapo tuongee tabia mbaya inafika 10 million, 10,000. Siwezi ishi hiyo maisha mimi ya kuitaka chokuu kila siku hapo. Aniambie hiyo ujinga, ananiambia kila siku. Nitachoka. Sasa shida na chokuu hapo. Sasa kesho tushinde tena chokuu kuja unitafutie watu. Lazima ni come up na idea. Ikinishinda nijue imenishinda.
Imekushinda.
Sasa watu walichukuaga mimi ni mbaya juu ya kusikia tabia mbaya kila saa.
Haleluya, nabii wa Mungu.
Unajua watu wanavumaga kwa sababu ya tabia mbaya. Huwezi vuma juu ya tabia nzuri. Saa hii hata nikiponya kiwete hapa wa ukweli, atembee, hiyo haitawekwa kwa TV, haitavuma.
Lakini saa hii nikiletewa celebrity wote wakiisha lazima wakufe. Peter Kioi. Celebrity akiisha lazima akufe, ni stress. Ukisoma pale kwa TikTok juu unaona watu ni wanne. Na ulikuwa umezoea watu 6,000. Ni kweli bali safi. Alafu unaingia na simu nyingine kwa page ya wengine, unaona pale panasoma 10,000, 8,000, 6,000. Watu wanahamaga, my friend. You cannot rely with the people. You cannot rely with the people. Wakati mimi nilikuwa naitisha 310, watu walikuwa wananiabudu kama Mungu. Nilijua siku moja siku kama ya hii itafika. Yule malaya unaona leo Koinange, siku moja alikuwa vajo. Hakuwa ilala na mtu. Lakini leo hii hata aibu hana. Anatembea bila nguo na hana aibu yoyote. Maana one day alikuwa mzuri. Wanadamu. Mimi hata mimi siwezi oa msichana aje akuwe mzigo miko maisha yangu.
And
Kuna faida unaniletea ni weupe tu uko naye. Mimi siwezi kubali hiyo ujinga mimi.
haiwezekani. Yes. Amen.
Kazi yako ni eti nitishaga watu na wewe. Mimi nimezeeka, mimi am not a young man.
Hallelujah.
Nataka mtu tutasaidiana.
Yes.
Nikisema hivi ananiambia hapana mzee, hivi hivi. Wacha nihubiri ibada ya asubuhi kwa TV, uhubiri ya pili. Wacha nihubiri Uganda, uhubiri Kenya. Wacha ni apply makaratasi ya betting company, ya nini, ya mambo mengine, ya tourist, mambo kama hiyo biashara. Tusaidiane. Sema amen. Let's help each other. Ukiwa mweupe tu na ama ukuwe mrembo na huna akili, my friend, utaumia hii Kenya. Kuwa na akili. Akili ni mali. Sema, nikajua kumbe unaweza fanywa madharau mpaka na mama yako ukiwa huna pesa. Wangapi wanasema ni ukweli? Unainuaga mkono ushago hivi, mama yako anakwambia Kinuthia, weka mkono chini tafadhali. Unamwambia mama, nilikuwa na point juu ya hiyo fence. Unaambiwa Kinuthia, mawawe ya guoko rĩingĩ igũrũ ni kumaguma. Poverty is bad. Umaskini ni mbaya. Wacha kutuambia vile ulikuwa mkubwa zamani, unafaa kuwa mkubwa mpaka leo hii. Kimbizana na vile maisha inakaa. Hata mimi naingia TikTok, na TikTok ni watoto wadogo. Mimi kwanza nimeshaanza kuzeeka. Nimeanza kuzeeka. Na nimeanza kuisha content. Nilikuwa na content, my friend, nilikuwa naingia kwa TV, wanasema hakuna prophet handsome kama Kanyari. Saa hiyo ananiambia niko handsome, hata anacheka. Nauliza baby, ni ukweli? Baby ananiambia wanakudanganya. Times fly. Wakati unaishaga na
Fire hapo kwa comment, sema fire. Nimekwambia leo kutaharibika. Toa pepo kwa matako, toa hiyo pepo kwa matako, tingisha hiyo matako yako. Ndio hiyo, ndio hiyo. Wale wamelala na yeye, wale wamelala na yeye, choma matako, choma matako, choma matako. Nisaidiani fire, saidia fire. Sasa tunatupa guruneti, pa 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 pa. Bomb ndio hiyo, ndio hiyo, fire. Tupeni, tupa bomb, tupa bomb. Nisaidie kutupa bomb, nisaidie kutupa bomb. In Jesus name. Tumeona. Si unaona? Toku, I told you nimekuja kukomboa TikTok. Jesus, the blood of Jesus. Tu, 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 tu. Kaa, choma, choma, piga risasi, piga risasi, piga risasi.
Oh my God. Pastor, endelea.